Na vile vile tunatakiwa tushikamane sana na sheria za Mwenyezi Mungu katika mwezi huu na miezi mingine yote. Tushikamane sana na sheria za Mwenyezi Mungu. Zile desturi, mtu aanze kabisa kurekebisha kauli zake. Haidhuru miaka yote unatakiwa uwe na kauli nzuri, lakini Shaabani iwe ni maandalizi ya kurekebisha kauli zako. Kuna jamaa mmoja alikuwa kuli bandarini kule mjini, mpagazi, mbebaji wa mizigo. Alikuwa mtu wa matusi kweli kweli. Sasa jamaa wakasema Ramadhani tunamwambia hivi, ikipita saa 1 ya asubuhi ikaingia saa 2 hajatukana, tunamwekea 1000. Ikifika saa 2 hajatukana, tunamwekea elfu ya ngapi? Mpaka ikifika saa 12 magharibi itakuwa elfu kumi na ngapi? 12. Ikiingia kwenye saa 1 ni 12:30 kufutari, atapata 12,500. 12:30 siku ya kwanza. Basi akakaa watu kila wakati akawa anamwekea mtu. Kila anapokwenda na mtu watu wanapokezana kumhakikisha hatukani. Basi imefika mpaka saa 12 na dakika 20. Kasoro dakika moja tu adhana. Anatazama saa, sema huyu muadhini mpaka sasa hivi hajaadhini, mama mae huyu yake. Ananikosesha pesa. Aya. Saa 12 na dakika 20 tu ilipofika tusi limemtoka pale pale. Mimi nimesema mama mae, lakini yeye kasema hasa vile vyenyewe vinavyotakiwa kusema. Umeona? Sasa Ramadhani ni mtambo wa kurekebisha tabia kwa anayetaka kujirekebisha. Umemwona imefika dakika za mwisho akapata usumbufu. Lakini akiendelea akajikaza, sema dao, jana nilishindwa dakika mwisho, leo sishindwi dakika ya mwisho. Hata akipata siku 29 30 za kuacha matusi, huenda ikawa ni gia nzuri ya kuacha matusi katika miezi mingine ijayo. Sasa na sisi hebu tuitizame Ramadhani kama mtambo wa kurekebisha nini? Tabia. Kwa mfano unajikuta mimi siku zote sala alfajiri ama nakwenda watu waishasali, au kuna wakati naamka jua lishachomoza. Nataka Ramadhani hii tangu inaingia mpaka inamalizika sikose alfajiri hata siku moja. Jamaa, unajiwekea lengo. Uone ndani ya siku 30 umeweza kujenga tabia ya aina gani. Mimi tabia yangu siwezi kumaliza siku bila kuhamaki. Mara napoka na kunja, nataka kupigana ngumi, mara nimetoa kisu, mara nini. Nataka Ramadhani hii tabia hii ikome ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tabia kusema sema sana uongo au mshabiki wa siasa sana. Nataka Ramadhani hebu kidogo hii siasa niweke pembeni kabisa, nizungumze siasa kabisa, nizungumze mambo ya Mungu tu. Alafu uone ndani ya Ramadhani umefika wapi katika bidii yake. Sasa ukitumia Ramadhani katika malengo, ukajiwekea hasa kwamba lengo langu nataka nibadilike kwa kiasi fulani, niachane na jambo fulani. Kuna mtu anaweza kukaa mwaka mzima hajavaa kanzu. Mwanamume wa Kiislamu hajavaa kanzu wala kofia mwaka mzima. Sasa hebu Ramadhani hii nivae kanzu, nivae kofia, alafu nione zitakwenda na mimi vipi. Kuna mtu anavaa vipensi tu, kafunga hajafunga, magoti yako wazi, akikaa barazani hivi kidogo tu, na yule mtu mzima kule anachungulia, hamjambo eh? Sasa hii Ramadhani hebu kidogo nibadilishe mambo ya vipensi vipensi. Nipunguze kidogo, kama navaa nivae kidogo ndefu imefunika magoti, au vipensi niachane navyo katika hii Ramadhani. Aone baada ya Ramadhani atakuwa kajenga tabia ya aina gani. Na mambo kadha wa kadha ambayo unaweza ukajiwekea mwenyewe kama malengo. Macho yake mtu hayawezi kwamba ukipita mzigo anaupokea kwa remote control, alafu anauangusha kwa remote control. Ha. Ha, mpaka unafika pale anakwenda nao kwa maji, sema ngoja hii Ramadhani niseme na macho yangu, nizungumze na macho mwenyewe, usisubiri kupewa mawaidha wala kuambua kasoro zako. Mtambo wa kurekebisha tabia Mwenyezi Mungu ushakuletea ndani ya Ramadhani. Jichunguze mwenyewe, unawezaje kurekebisha tabia zako mwenyewe? Kwa hivyo ukifanya hivi, nafikiri Ramadhani itakupa faida.